Kwelikweli, manake ni usiku mwingine wa klabu bingwa barani Ulaya. Jana ilikuwa ni Manchester City ikacheza uzuri ikapata ushindi mwembamba bao 1 dhidi ya Atletico Madrid na Liverpool dhidi ya Benfica, na hili jeshi lilitabiri kweli, na kutokana na utabiri wao wa kweli leo wameletewa zawadi hapa. Steven Mkangai na Walter Kinjo.
Eh.
Wapi makofi ya mdhamini? Makofi ya sponsor bwana.
Ya waziri mwenyewe.
Steve, mbona unadanganya watu? Nimeona kwenye mitandao gazeti la Standard, Digital Standard, ati Peter Drury wa Kenya. Peter Drury gani huyu?
No, wajua na naamini kwamba yuko katika ligi yake.
Kwa nini mnamuita Peter Drury? Kinjo, huyu ni Peter Drury.
Eh.
Tuna mechi leo Radio Maisha, kama ni Drury kweli aje ajaribu. Anaweza?
Ngoja nisubiri, subiri kwanza arapuria. Hiyo mune.
Amne.
Umeona ameenda wapi huyu?
Hebu koroga kidogo.
Ya mnatugo.
Wajua nimemuuliza arapuria hiyo mune.
Chamege.
Sasa ameenda wapi huyu? Si Peter Drury.
Ala.
Ah, huyu ni Peter
Sikiza baba.
Oh!
Drury wa Kenya.
Joy, angalia gazeti leo la Standard.
Shika hapo.
The Rise of Kenya's Peter Drury. This boy from Elgeyo Marakwet. Nimeyasoma haya makala nikafurahi, tulikuwa tuna discuss kwenye group letu la sports kukutafuta kukufanyia makala. Mwanzo karibu Standard baba.
Thank you so much. Asante.
Sasa tukupatie kazi ya kutangaza Radio Maisha. Hii station yetu inaitwaje ya Kikale?
Huyu Tender Spice huyu.
Berur. Ama Berur ama Spice.
Ama Tender Spice.
Gani? Language gani?
Yote.
Kabla tupige story, unaweza ukaiga Peter Drury kidogo.
I think unajua venye nafanyanga.
Sauti ni ya?
Ni yake.
Ehe. Sasa wewe ni kucheza na
So kitu mimi hufanya na memorize the whole night. Kama ile game ya Leicester kucheza na Man U.
juzi ya 1-1
So nilichukua ile part ya Iheanacho. Akiscore ile bao, akifunga ile bao.
akifunga bao. Ehe.
So na memorize the whole night, naishika vizuri kama vile mtu hushika nyimbo. Then the next day naenda kushoot one take.
Ehe.
Hata nimefanya hapo na Hassan Juma.
Na Juma. Sasa wakati unaishoot lakini chini wanaweka sauti ya Drury.
Yeah.
Alafu wewe umeipitia, unajua maneno.
Najua maneno ile so kitu inafanya ika ile ika interest in ile facial expression, body movement.
Unatulia. Kwa mfano Jim Bigla akizungumza ni wewe unatulia, alafu
Una na inod kama namkubalia wale maneno anasema.
unainote maneno. Sasa na haya maneno nimekuona umeiga sauti za watu mbalimbali. Peter Drury ni mmoja wao. Umeweka kwenye mitandao mbalimbali. Tulikuwa tunazungumza hapa na Steve, YouTube, TikTok na kwengine. Umekuwa star bwana. Huyu bwana alikuwa anambia watoto wa kike wanabisha sana mlango. Ama anatia chumvi. Ni ukweli?
Ametia chumvi. Ametia chumvi. Uongo kabisa, uongo kabisa.
Kicho unasemaje?
Steve alikuwa nasikia kwamba wamebisha wengi hadi Gogo Small nasikia kutoroka.
Mpaka Steve anaambia the only competition kuchukua nafasi ya chairman wetu ambaye ameondoka Kibora. You are the only competitor.
Niingia hapo. Sitaweza.
Lakini bro, ulianzaje tu haya mambo?
Inahitaji hela.
Maanake nimesoma haya makala kwenye gazeti, umeiga wanasiasa kila Murkomen, watu mbalimbali, ukasema pia wanasiasa na feelings zao, ukaamua uingie spoti.
Yeah, nilianzia hapo.
Tuanzie hapo kwa Murkomen, wakati uliiga yeye mwanasiasa akafurahi akaichangamkia, ulijisikiaje kwamba Murkomen ame acknowledge?
Nili feel poa sana vile Murkomen alipost ile video. But haikuniletea impact yote ile. Yeah. Plus the reason why niliachana ya wanasiasa ni kwamba iko na difference kwa watu sana. Political difference ya emotions.
Watu wana emotions zao nini?
So nikasema let me look for a neutral ground mahali watu wana kila mtu anabambikia. Hata Man U akipigwa nifanye ya Man U amepigwa, mfano Man U anafurahia tu.
So watafurahi tu hata kama wamepigwa. Lakini why Peter Drury?
Kila mtu anampenda kwanza. Ile goosebumps kwanza ile yake kwa team nayo. Watu wanampenda na but nilianza na ya Martin Tyler ya kwanza.
Mzee wa kazi.
Martin Tyler, then from there nikaenda ya Peter. But nafanyanga zingine hata nikipata yoyote ile nafanyanga.
Ulijisikiaje wakati unajua Peter Drury alikuwa amekwenda Doha, Qatar, hakuwa Super Sport, lakini yeye tu kwa acknowledge na kukuhongera na akakejeli kidogo kwamba atakuja umfunze kabumbu.
Yeah.
How did you feel baba?
Nilifeel poa sana but actually sikuwa na expect atatuma ile video.
Ilikuwa recorded.
Manake producer wa Premier League alini text. But hata ameniforward hiyo nini ya Standard. Sijui ameona wapi?
Bro, the biggest media house Eastern Central Africa, Standard, unauliza na tuko digital.
Huyo wa Premier League. Si hata simu yangu iko wapi? Ameniforwardia sasa, akaniambia nimekuona kwa Standard Media. Kutoka huko England. So actually their plan was to surprise me with Peter. Their plan ilikuwa hivyo.
Aha. Kwa show ikiendelea alafu unaona tu zoom.
Alafu ndio huyu analeta kwa show. So bahati mbaya ikakuwa kwamba alikuwa na ile draw ya World Cup.
Yeah, kule Qatar.
Ikabidi sasa amerekodi video ndio akatuma kwa ma producer ndio iweze kutuma kwa.
Huku tembea na zile kofia zako na microphone ama kuna studio maalum tu umeweka?
Naona mikoba pale.
Eh? Hii mkoba na kofia atavaa baadaye, sio?
Iko pale. Iko pale.
Sio, atavaa baadaye atuonyeshe. Lakini ulikuwa unataka kumuuliza kitu kwamba anatengeza sana hela kutokana na uchizi. This guy is making more than a million per week.
Ukiangalia ukiona hata mavazi
More than a million per week.
a walking billboard na
Ah.
1 million.
ukiangalia na nafikiri. Wajua alikuwa ananiambia Kinjo, huyu bwana amejengea wazazi nyumba ya milioni 4. Sasa nikashangaa ameniambia Kinjo.
Ah, uongo, uongo. Na amekwambia
Ah, wajua amesema alikuwa ananiambia.
And Kinjo is so saved that he
fake.
Kinjo
Ah, siwezi
cannot lie.
ameokoka.
nikadanganya.
Ameokoka.
Hapana.
Sasa siwezi nikadanganya.
Ni mwongo, ni mwongo, amekuwa mwongo hapo.
Ah, wajua
Oh, ama anakuombea ufanye hivyo.
Manake kama ni maombi.
Amen.
Amen. Amen.
Wajua mwenzangu Mkangai alikuwa anasema kwamba aliniambia, sikuamini nilimwambia. Alikuwa ananiambia, lakini akaona akageuza.
Na brother uliokuja naye, brother jina?
Naitwa Dennis ama jina utani Gogo Small.
Ehe. Sasa ukiwa na Arab una act kama
Wakati hayuko kwa commentary na act kama bibi yake kwa ile skits ya kawaida.
Nimeona mnatembea, mnafanya vitu vyenu.
Gogo Small.
Oh, una act kama the wife.
Alafu hiyo time nyingine commentary namsaidia pia kwa kushoot hiyo video.
Kushoot ile video.
Oh, na sauti pale nasikia. Alafu ukasema Uria was your grandfather.
Yeah.
Sasa ukachukua hilo jina.
Family name.
Kazi gani unafanya kwa sasa?
Mimi actually mimi ni mwalimu but and mathematics.
Nimeona geography and mathematics.
But so
What a combination, baba. Nimezoea geography, history, math, chem.
ipo maths, geography, but for now sijafunza 2019, sio kitambo.
Ulitoka lini university?
Si corona ikaingia.
Hujapata TSC number?
Iko corona ikaingia. So ika affect everything.
So unangoja kuwa
Future itajipanga, siwezi sema.
wewe wanafunzi watakuchukuliaje darasani kama utafunza?
Siwezi sema, siwezi sema. Sijawahi imagine vile wanafunzi watanitake, but I think ikifika biashara ni biashara,
Ni kazi.
Yeah, because you are a trained teacher.
hakuna yeah.
Steve, unamwambiaje kabla hajatoa ubashiri mechi za leo tutakazotangaza Radio Maisha?
Na nafikiri ni kijana bado na kuna kitu ambacho
Oh, I'm told you are 22, eh?
I still
Rumor has it you are 22.
hata huko hajafika na nafikiri kwamba
No.
Is 19, eh?
na ni kijana anatengene motisha akiona mwenzake hapo nje.
Gogo mwenyewe.
Anatuambia kwamba ukitaka kufanikiwa maishani si lazima umpige mtu ngeta. Si lazima uende uvunje nyumba ya mtu ndio ufanikiwe. Ni vitu unabunifu tu kama huo. Mwingine achukua sauti ya Kauleni ukipiga nduru hapa pia.
Nimeona zingine pia wamechukua.
Azitumia pia na hivyo ndio tunaishi na huo ndio ubunifu sasa. Nafikiri hilo ni jambo ambalo vijana ambao wanakusikiza wengi wakitaka labda ushauri, lakini najua kwenye social media kuna wale ambao pia wakutakia mazuri. Najua kwamba kuna ambao wataongea,
Si uliona mwingine aliongea ujinga kwamba huyu jamaa aliongoza wale watu
Aliongea ujinga kubwa sana. Anatoka
lakini
walitoboa chopa wakitumia vidole.
napenda Wakenya nao wanadeal na yeye.
Walidile.
Wakenya nao wanadeal na yeye vizuri.
Huo ni ujinga kusema ukweli, upumbavu.
Wakenya wanadeal na yeye vizuri sana kwa sababu huyu ni Mkenya ambaye tunafaa tujivunie kwamba amejulikana hasa mpaka nje, lazima tujue kwamba ni mwenzetu. Lakini mimi nakutulia dua bana, mimi nafikiri mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi huomba pamoja na bwana mdogo hapa, naombeeni Mungu afungue milango.
Amen, amen. Pia sisi tunaombea sana.
Kinjo, the future is here digitally.
Amin.
Unamwambiaje?
Unajua mimi nimekuwa nikimfuatilia kabla hajakuwa Drury. Sana sana kama Gogo Small, wawili wakifanya vitu vyao kule mtaani.
Vitu vyao
Jua Kalenjin pale nafuatilia pole pole.
wanapiga za kilugha pia.
Piga lugha nzuri sana. Huwa nafuatilia pale kwenye YouTube, so nafuatilia sana. Alafu wakati ametokea kama Drury nilifurahia sana, maanake niliangalia ni ubunifu nzuri na wajua vijana wengi siku hizi tunaweza kulia sana, yani huwa tunalia sana kwa sababu wajua hakuna kazi, lakini kuna vitu vingine vinaweza kutokea na unafanya kazi inakuwa nzuri sana. Niliona nikafurahia sana, nadhani kwamba ndo barabara, ndo ule mwelekeo wa kwenda kwa sasa hivi. Na ukiangalia kama SuperSport kwenda kukutafuta wewe, yani wamekutafuta kukupigia simu kufanya ile ni hatua kubwa zaidi.
Premier League, yeah.
Mimi nilifurahia na wajua yafaa kama Wakenya tukiona mtu ametokea vile, yafaa tuangalie sasa ni vipi tunaweza kumsukuma zaidi. Sasa nadhani kwamba ni hatua nzuri Gogo Small, na Arapuria.
Arapuria.
Nzuri sana.
Na hata KTN kwenye Zilizala kwa tumemwangazia kitambo, kila tukifanya Zilizala tunaona madoido yake akifanya na monetary wise zimeanza kuingia kwenye digital.
Vile mpaka misimu.
Kwenye
Tuseme vitu vyako YouTube nini TikTok zimeanza.
YouTube, nimependa Kiswahili yenu sana.
YouTube
YouTube.
zimeanza.
YouTube isha ililipa because inahitaji 1000 subscribers na 4000 watch hours. So ilifika kitambo. So at least kitu kidogo inatoka inakuja pale. Si mbaya.
So kama laki kama 7 hivi kwa mwezi. Kidogo.
700,000. Si nikakuja na chopa hapa hivi.
Ah, chopa tunatoboa.
Alafu kuna wakati nimekuwa na Hustler pia. Alikwambia nini?
Ilikuwa tu handshake.
Handshake tu.
Ilikuwa handshake tu.
Au kuambia chochote.
Ilikuwa lini?
Watu walifikiria zaidi lakini
Nimeona akiwa na Hustler,
Lini?
some time back, I think around 1 year ago.
Oh, kwa hivyo hujawazia kumfanyia chochote labda wakati wa kampeni siasa ni labda bado.
Bado. Hapana, sidhani because haiko na
Alafu siasa na una mashabiki wa pande zote.
upande ule mwingine.
So unaweza ukapoteza watu wa Azimio.
Oh, sasa kwa kupoteza kumaanisha nini?
Sasa unajua akianza kupiga za hasla kama ulivyosema, anaweza akapoteza kura yako. Umeelewa? Upande huu mwingine.
Kumaanisha
Sasa baba, kabla tujamaliza,
Unajua?